إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia baina ya Mtume Adam alayhi salam na Mtume Nuh kulikuwa na karne 10, kama alivyopokea maneno haya Ibnu Abbas radhiallahu anhuma. Karne 10 za watu, miaka yote hayo watu wakiishi juu ya kufuata sheria, juu ya kufuata tauhid, wakimpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukiwa hakuna ushirikina wowote. Baada ya hapo, fakhtalafu, watu wakaanza kutofautiana. Fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin, sema Ibn Abbas, wakaja kutofautiana, ndiyo Mwenyezi Mungu sasa akaleta mitume yakiwa ni yenye kubashiria watu na kuonya watu. Maana yake ni kwamba karne 10 hizi walikuwa na tauhid na wakitabikisha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu walipoenea na kutapakaa, muda ukawa mrefu, shirki zikaanza kuingia ingia, na shirki zilianza kuingia kwa wao kwa mlango au kwa njia ya taadhimu salihin, kuwatukuza na kuwanyanyua, kuwapa daraja za juu wale ambao ni watu wema. Walipoanza kuwanyanyua watu wema na kuwapatia heshima ya juu kupita kiasi, basi ndio mlango ulioanza shirki. Wanavyoni walitaja maulama wa tafsiri katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika kisa cha Nuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza, waqalu la tadharunna waddan Wala Suwa'u wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, akisema ya kwamba hamtoacha nyinyi, bado mmeshikamana na Wad na Suwa na Yaghuth na Yauqa na Nasra. Wasema hadhihi asma'u rijalun salihin, kina Wad na Suwa na wengine ilikuwa ni majina ya watu wema hawa, kwa ni majina ya watu wema. Kanu fi qaumi Nuhin, walikuwepo wakati watu wa Nuh. Falamma walipokufa, falamma matu, watu hawa wema walipokufa, hazuna alaihim nnasu huznan shadida, watu wakawa na huzuni sana kuondokewa na watu hawa wema. Sasa fajaahum shaitanu wazayyana lahum an yasna'u lahum tamathil, shetani akawajia akawapambia, sema hawa watu wema nyinyi mwataka kuwakumbuka, mwaonaje basi kwa ajili ya kuwakumbuka musiwatengenezee masanamu katika sura ya yule mtu mwema yule aliyekufa Wad, tumtengenezee sanamu lake ili kila tumuona twamkumbuka na twamwombea Mungu. Mlango ni huo kwanza. Yaghuth hivyo hivyo tumtengenezee sanamu. Shetani akawajia kwa mlango huo kwamba wawatengenezee sanamu na wapate kuwakumbuka. Na walipoanza mambo haya hawakuanza moja kwa moja kuyaabudu haya masanamu, la, hawakuanza kwamba tutengeneze masanamu tuyaabudu, la, walitengeneza masanamu, malengo yake ni kuyakumbuka masanamu kama haya. Falamma inqadau dhalika aljil, generation ile ilipoondoka sasa, wale ambao shetani aliwapambia wakaanza kutengeneza sanamu, walipofariki basi wakaja watoto wao wakasema, bwana, hawa tukitaka kuwakumbuka vizuri tuwaeke katika sehemu zetu za ibada au sehemu zetu za maskani, sehemu zetu muhimu muhimu ndio tuwakumbuke. Wakaondoka wale, wakaja wajukuu za wale walioanza. Shetani akawapambia akawaambia, wazee wenu mpaka kuwaleta masanamu haya katika nyumba za ibada na kuwaleta sehemu nyingine, manake nini? Ilikuwa wakiwaabudu na wakiwapatia cheo, mbona nyinyi mmeacha mambo haya? Shetani sasa akawapambia na watu ndo wakaanza ibada. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamtuma sasa Mtume Nuh kwenda kuwakemea na kuwakanya na kuwatahadharisha na ushirikina huu, waache kupita mipaka kwa hawa watu ambao walikuwa ni wema walikuwa wakiishi, warudi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alipowaambia an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, waonye watu wako, waonye, watahadharishe na ushirikina huu kabla hawajakuja kufikiwa na adhabu yenye uchungu kabisa. Shirki ilipotokea wakati wa Mtume Nuh, kwa hivyo sababu kubwa ni alghulu fi ta'dhimi salihin, ni kule kupita mipaka katika kuwatukuza na kuwapatia vyeo wale watu wema. Kila mtu mwema kweli atakuwa ni salih, labda ni mtu ni wali, lakini wema ule ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatutakii tupite mpaka katika kumheshimu tukamnyanyua katika daraja ya ubinadamu tukampeleka sasa ni daraja nyingine, si binadamu mwenzetu tena, mpaka watu wafikia kwamba waombe kupitia kwake ama wamwombe yeye walilie shida zao moja kwa moja. Na kwa ajili ya ukhatari ya kupita mipaka katika watu wema na kufitinika nao, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehadharisha kabisa watu kupita mipaka kwa watu wema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna ametahadharisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatahadharisha Mayahudi na Manasara, na maneno haya japokuwa yazungumziwa Mayahudi lakini kwetu sisi Pia ni mambo ambayo yatakaniwa tu ya tahadhari nayo. Mayahudi na Manasara, Nasara afratu fi ta'dhimi Isa, walipita mipaka katika kumuheshimu Isa mpaka wakamfanya sasa wengine ni mtoto wa Mungu, wengine ni Mungu mwenyewe hasa. Na Mayahudi walikosea tafrit, walimkosea heshima Isa, wakamshukisha Isa. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, enyi mliopewa vitabu musipite mipaka, musiwe na ghuluu mukapita mipaka katika dini yenu. Mumemuinua binadamu mpaka sasa mwamfanya ni mtoto wa Mungu ama ni Mungu mwenyewe hasa. Hii ni ghuluu. Ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, enyi mliopewa kitabu musipite mpaka katika dini. Kwa hivyo ahlu kitabu wakatahadharishwa, na kwetu sisi ni mazingatio kutahadharishwa kupita mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini bado tumbakishe katika ubinadamu wake. Qul innama ana basharun mithlukum, waambie hao mimi ni binadamu kama nyinyi. Tusimuinue mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukamtoa kabisa katika ubinadamu, ama masahaba zake, ama wema, watu wengine wote wema tusiwainue tukawa kama hawa kwa kupita mpaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha sana na jambo hili akituambia, iyyakum walghulu, jitahadharini sana nyinyi na kupita mpaka. Jitahadharini mtu dini yake asiipitishe mipaka, mkawa mwawapatia vyeo watu wema mpaka mmepita mpaka. Iyyakum walghulu fa innama ahlaka man kana qablakum alghulu, jambo lililoangamiza watu waliopita kabla yenu ni kule kupita mipaka. Hilo ndio jambo kubwa lililofanya Nasara na Yahudi kuangamizwa ni ghulu. Wale Yahudi walifanya ghulu kwa Uzair, Nasara wakafanya ghulu kwa Isa, watu wa Nuh walifanya ghulu kwa Wad na Suwa, wakaja wakaangamizwa. Aqwam nyingi waliangamizwa kwa sababu ya kupita mpaka kwa watu wema. Kwa hivyo iyyakum walghulu, tahadharini. Mtume sallam atutahadharishe sisi tusiwe na ghulu, kupita mipaka, kuwatukuza watu wema mpaka tukainua, ama ukapitisha ile mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuchunga haya akasema, wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema Ibn Abbas radhi Mwenyezi Mungu awafikie, anna Rasul sallam qala la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam. Asema Mtume sallam, musinisifu kupita mipaka. Al-itra ni kule kumsifu mtu mpaka ukampita mipaka. Sasa musifanye itra, musinipitishe, mimi bado ni binadamu, musinipitishe mipaka mkanitoa katika ubinadamu kama watu wengine, waliyadhu billah. Leo watu wana maajabu. Mwingine juzi wasema tunayoyafanya sisi hapa sasa mtume yuayajua. Yani mtume sallallahu alayhi wasallam yupo kaburini, lakini yayajua anayo tunayoyafanya sisi hapa. Subhanallah, si kupita mipaka ni kupi huku, ndugu zangu Waislamu? Itra ni ipi? Ikiwa wewe utasema mtume yajua yanayofanyika sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake yaliyoko kesho hajui, atakuja kujua yetu sisi sasa. Alipokuwa hai ilikuwa ya kesho hajui, atakuja kujua yetu sisi hapa. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwe yuashuhudia, ikiwa hujamuona wewe hauna nuru. Yani kuna watu wanaweza wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, yuashuhudia, yuaja siku moja yuatoka mara ngapi, yuaenda katika hadhara tofauti tofauti. Haya ni mambo ya vituko, huku ni kupita mipaka katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia tukio la kusingiziwa mke wake Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukio lishafanyika, wata ambalo halijafanyika limefanyika, Na yuko Madina, lakini hakujua uwazi ni vipi mpaka ayat zilipoteremka. Angalia, akaelezwa. Mtume sasa haelewi mambo mengine mpaka, kwa sababu mambo yaliyofichamana na macho yake ni binadamu kama binadamu mwingine, mpaka ajue ghaib. Na ndio yule jaria mmoja alipokuwa yomsifu Mtume sallallahu alayhi akasema, wa fina nabiyun ya'lamu ma fil ghadi, na sisi tuna mtume ajua ya kesho yanayofanyika. Mtume akamwambia usiseme maneno haya, hakuna kusema maneno haya. Mtume hajui yaliyokuwa kesho, yanayofanyika kesho, yaliyofichamana. Ghaib ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa indahu mafatihul ghaib, ghaibu funguo zake anazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qul law kuntu a'lamu al-ghaiba, Allah amwambia Mtume sema, lau kama mimi najua ghaib, lastakthartu min alkhairi wama massani as-su, ningezidisha kheri zaidi, wala hakuna baya lingenipata. Mtume sallam hajui yaliyofichamana. Mtume sallam hajui yaliyofanyika kesho. Mtume sallam sahihi haelewi yanayofanyika hapa kwetu sisi. Kwa hivyo si kwamba Mtume sallam umpitishe mpaka. Mtume sallam alitahadharisha, la tatruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam, kama vile walivyopitisha mipaka Isa ibn Maryam. Wakristo walipitisha mpaka katika Isa ibn Maryam, wakamfanya Isa ibn Maryam ndiyo Mungu, au wengine ni mtoto wa Mungu, au wengine Wakristo wakakwambia ndiyo njia, kama vile baadhi ya Waislamu waliyadhu billah, Wakristo wanakwambia Isa ndio njia, baadhi ya Waislamu wanakwambia Muhammad ndio njia. Yaani wakitaka kuomba Mungu, ukimwambia wewe unamwomba mtume, anakwambia mimi simwombi mtume, lakini napitia kwa mtume kwenda kwa Mungu. Allah akwambia ya alladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, mwogopeni Mwenyezi Mungu mupitie kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Allah akwambia ukiniomba niko karibu. Kwa nini wewe wataka upitie kwa mtume? Hilo Mtume sasa alitahadharisha. Hiyo ni katika kumwabudu mtume, wewe kupitia kwa mtume, na ni sawa kama wale wa Kristo wanaofanya kupitia kwa Isa, wewe wapitia kwa Muhammad. Tofauti yako na Mkristo ni nini? Mkristo akipitia kwa Isa, yeye ataambiwa ni ukafiri na shirki, na wewe ukipitia kwa Muhammad ni sawa sawa kabisa, hakuna kitu kama hicho. Na ndio kuna mmoja katika watu kama hawa katika mji jirani mmoja alisema nini? Akaja akaomba kwa jina la Yesu, na yeye ikiwa ni Muislamu, awaambia wenzake, mbona kila siku taomba kwa jina la Muhammad? Waliyadhu billah. Hizi ndio itikadi za Kikristo na itikadi za kishirikina zimepenyezwa katika miji yetu na kuingizwa katika Uislamu mambo ambayo hayamo katika Uislamu. Alislamu bariun, alislamu dinu tauhid, alislamu dinu Allah, alislam ni dini ya kumpwekesha Allah. Uislamu ni dini ya Allah. Dua ni baina yako wewe na Allah. Angalia hata katika Qur'ani, masala mingi yamekuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipoeleza kwa Mtume sallam, yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, wakikuuliza kuhusiana haidh waambie ni maudhi. Yasalunaka anir ruh qul, sualat alquran anaambiwa Mtume waambie, lakini ikifika kwenye dua, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, hakuna hata qul, hakuambiwa waambie moja kwa moja mimi niko karibu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hataki mtu wakati. Mwenyezi Mungu si kama kiumbe mpaka mtu akushike mkono ili kupeleke kwake. Allah ni Mola wetu, wewe na yoyote twaweza kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, twaweza tukamwomba Allah moja kwa moja. Hatuhitaji mtu wakati, hatuhitaji wasila, hatuhitaji mtu tufikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika ghuluu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha, la tatruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam, musipite mpaka katika kunisifu kama walivyosema Isa ibn Maryam, fa innama ana abdun, mimi ni mja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenyewe ni abdun, Leo wewe unakuja kukataa kwamba yeye ni abd. Mtume sallam ni Abdullah, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usimuinue. Leo mwingine anakwambia ni binadamu, lakini si kama binadamu. Ni binadamu si kama binadamu kivipi? Ni jini ama ni malaika? Manake ima mtu awe ni binadamu ama awe katika form nyingine. Ni binadamu ama ni malaika ama ni kiumbe gani? Mtume ni binadamu kama sisi. Qul innama ana basharun mithlukum, mfano wenu nyinyi. Na ndio utaona Mtume sallam alikuwa anakula kama binadamu, anasahau kama binadamu mwingine, mambo yote na kibinadamu anafanya, anaoa akiwa na watoto kama binadamu mwingine. Cheo chake yuha ilayhi, Mtume sallam yualitoa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetukataza sisi kuwa na ghuluu, na kuna madhahiri za ghuluu, kuna vitu vyenye kutuonesha sisi watu kupita mipaka katika dini. Katika hayo ni taadhim quburu salihin, ni watu kutukuza makaburi ya watu wema na kupita mpaka. Mtume sallam haya aliyatahadharisha. Leo kuna watu wengine wanayatukuza makaburi ya watu wema, anasema hii ni kabri ya rajulun salih, kabri ya mtu mwema, anaitukuza, anaijengea, au anaenda jipangusa katika ile kabri, au anachinja kwenye kabri, au wengine waliyadhu billah wanafikia katika ukafiri na ushirikina kumfanya yule mwema, yani wanampa mpaka kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaingia mpaka katika shirku rububia ambayo kufaru Quraish hawakufanya. Makafiri wa Quraish hawakuwa na shirki kama hizo. Leo maajabu, mtu adai ya Uislamu akwambia hawezi ukajenga msikiti mpaka idhni ya yule mtu aliyokuwa katika kaburini ya kuperusi. Yani misikiti kujengwa, utendakazi wa huu ulimwengu, anayeweza kutufanya sisi tufanye kitu na tusifanye ni nani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani mwingine? Leo mayit ndio aweza kukuzuia wewe usijenge msikiti, ama yeye ndio akuwezeshe wewe ujenge msikiti. Utendakazi wa ulimwengu amempatia mayit, amempokonya Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu akwambia hauwezi kwenda kabri ya mtu mwema mpaka yeye mwenyewe akupe idhni ataki. Yani wewe hauwezi ukaondoka hapa kwenda katika makbara kutembelea maiti mpaka ule maiti ataki. Ana utendakazi, yani yeye ana power, aweza akakuzuia usiende hivi kaburini. Basi yeye ni Mungu mwingine, ni Mungu mwingine umemfanya. Ni kufru ambayo hata kufaru Quraysh hawakufanya. Leo maneno yako wazi, ndugu zangu Waislamu, tuwasikie. Makureishi wenyewe walikuwa wakisema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Ukiwauliza makufaru Quraish nani aliumba mbingu na ardhi, wanakwambia ni Allah. Wanamkubali Allah kwamba ni muumba wa mbingu na ardhi. Kufaru Quraish wanamkubali Allah ndio mwenye kuteremsha mvua. Kufaru Quraish wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuupeleka huu ulimwengu. Harakati zetu, movement zetu, anayecontrol ni nani? Ni Allah peke yake, sio maiti. Ndugu zangu Waislamu, maajabu leo tumembakishia nini Mungu sasa? Tumembakishia nini Mungu? Wamefikia wanaomba maiti, wakiwa na shida zao wanaenda kulia katika maiti, katika kabri ya maiti. Akiwa na haja yake anaenda kulia kwenye kabri ya maiti badala ya kulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa na jambo lake aenda kumwomba maiti. Wamempokonya haki ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamempa maiti, awe ni mtu mwema awe ni mwingine yoyote. Sasa wamefikia hata pia utendakazi wa ulimwengu pia wamempa yule maiti. Sasa Mungu amembakishia nini?
Hakuna chochote alichombakishia Mungu, zote wamempatia yule maiti. Maanake ni kwamba ghalau fi, walipita mipaka, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia, walladhina tad'una min duni, wale ambao mwawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawezi kumiliki hata ganda la konde ya tende lile, hawezi kumiliki. Yule unayemwomba akiwa na rajulun salih ama ni nabii au ni mwingine, hawezi kumiliki chochote. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallam alielezwa na baadhi na Ummu Salama alipokwenda hijra Habash, akaona makaburi yamejengwa katika msikiti, akaambiwa, akasema ulaik, hao ni watu ambao idha mata fihim rajulu salih, akifa mtu mwema, banau ala qabrihi masjida, wanajenga katika kaburi lake msikiti. Ulaik, katika hadithi nyingine wasema shirarul khalq, ni viumbe wabovu wenye kujenga msikiti katika makbara. Mtume salama asema Aisha radhiallahu anha katika hadithi, yuhadhiruna mimma sanau, atuhadharisha wanayokuwa wakiyafanya watu waovu, kwenda kuwaomba na kujenga msikiti na kufanya makaburi ndio sehemu za ibada na kuwalilia maiti. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, waliokuwa katika makaburi munaowaomba, awe ni hata mtu mwema awe ni mtume hasikii dua zenu, maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, lau kama watasikia hawawezi kuitikia mwito wenu, shida zenu hawezi kutekeleza. Wa yauma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, siku ya Kiyama wewe ikiwa wasema watawassal, wafanye ushirikina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ataenda kukataa, atakuwa mbali na wewe. Waenda katika kabri za watu wema kwenda kufanya shirk, Mtume siku ya Kiyama wale watu wema wataenda kukuruka. Yakfuruna bishirkikum. Si hatukuambia mje makaburi yetu mje kufanya ushirikina hapa, hatukuambia mje kutuomba, hatukuambia mtupe kazi za Mungu, hatukuambia nyinyi mkiwa na shida zenu mje kutulilia sisi. Yakfuruna bishirkikum wala yunabbiuka mithlu khabir. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini safi. Uislamu ni dini iliyokuja kutuamrisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza haki ya Allah kama Mtume sallam alipoulizwa, ma haqqullahi ala al-abid, qala haqqullahi ala al-abid an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ipi ya Allah kwetu sisi? Ni kumwabudu Allah peke yake, wala usimfanyie ushirikina wowote Allah subhanahu wa ta'ala. Usiombe isipokuwa yeye, usililie mwingine isipokuwa yeye, usitake kuokolewa isipokuwa kwake, usitake msaada isipokuwa kwake. Na ndio maana tukakaririshwa tauhid mara 17 katika sala za faradhi, Allah akituambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako Allah takuabudu na wewe peke yako tukutaka msaada. Na ikarudia isti'ana kwa sababu ashirku fil isti'ana akthar, watu wengi wanafanya ushirikisha zaidi katika kutaka msaada, na ni katika ibada, lakini khassahu Allah subhanahu wa ta'ala bidhikri baada dhikri al-umum, kwa sababu ya kupotea watu wengi katika sala hili. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ala lillahi dinul khalis, dini iliyosafishika iliyotakasika ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yake. Wama umiru illa liyabudu Allah Mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa ila watu wamwabudu Allah. Hatukuambiwa tumwabudu Allah kupitia kwa mtume, hatukuambiwa tumwabudu Allah kupitia kwa mtu mwema, hatukuambiwa dua zetu mpaka zipite kwa kabri ya shekhe fulani wala umombe walii fulani. La, wama umiru illa liyabudu Allah, tulioamrishwa tumwabudu Allah mukhlisin, tena tumsafishie Allah dini, aabudiwe yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake ni ushirikina. Tutahadharini ndugu zangu Waislamu, tutahadhari na shirk. Shirk min akbar alkabair, ni dhambi ambayo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu hasamehe. Ukifa na ushirikina utaenda motoni. Ndugu zangu Waislamu, usipotezwe na watu ukawasikia leo wanakwambia hivi na vile, watakuja kukuruka siku ya Kiyama. Utasimama mbele ya Allah peke yako. Ndugu zangu Waislamu, samahanini nimechelewa, lakini ukubwa hii maudhui ni muhimu ndugu zangu Waislamu. Tahadhari ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia za sawa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابه والتابعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.